Eni waya waya.
Walile walile.
Eni waya waya.
Eni waya waya.
Walile walile.
Eni waya waya.
Walile walile.
Walile walile.
Eni waya waya.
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 Wacha. Utanta mantetele.
Hilo ni bichi.
Walile walile.
Eni waya waya.
Walile walile.
Eni waya waya.
Ni waya waya.
Walile walile.
Walile walile.
Eni waya waya.
Wacha. Ukutanta mantetele. Walile walile.
Eni waya waya.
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 Wacha. Ukutanta mantetele.
Walile, walile.
Ni waya waya.
Odi mganga.
Walile, walile. Karibu. Kuli, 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 kuli. Tupo kijana.
Mganga, mimi nimekuja mganga. Mimi ni maskini sana mganga. Umaskini umenichosha. Na chayo na kila mtu huko mtaani.
Acha. Hutante mantetele. Nataka nikusaidie nini?
Mimi Nataka unisaidie mganga.
Ushafika.
Umaskini umenichosha mimi mganga. Nisaidie mimi.
Nataka nini?
Nataka mimi na mimi niwe na mali. Watu kule wananisema sana mtaani.
Swala dogo.
Kule ninapopita wananisema sana watu, mimi sijiwezi.
Swala dogo sana hilo kijana. Ushafika hapa kwangu. Ngoja nikuitie ongee nao.
Sawa mganga.
Sawa kijana.
Sawa mganga.
Shanga ino. Dongi. Cha, chong.
Anasema karibu kwenye himaya ya msitu.
Ukubinguku kindukumbaka.
Usijali, matatizo yako yote yatatatuliwa.
Kundumbiku kabuka akwidagu.
Usiwe na hofu.
Sawa. Mimi nahitaji kuwa tajiri mkubwa.
Ukumbinka igu kumbaka.
Una moyo wa ujasiri kweli?
Ndiyo, na moyo wa ujasiri.
Ukumbika kuma kate kungunda kambuku.
Basi hamna shida.
Nashukuru sana mkinisaidia hivi.
Kubika.
Majini wanasema una moyo kweli?
Ndiyo, nina moyo, niko tayari kumwaga hata damu.
Ukumbika ikumba kate kumba kate kukula kumbaka.
Basi hamna shida. Matatizo yako yote yatatatuliwa hapa.
Nyinyi mabinti, nani aliyewaruhusu kuchukua mali ya msitu?
Kwani wewe ni nani na kwa nini umevaa nguo za hivyo?
Mimi ni haya, acheni hizo kuni haraka na muondoke sasa hivi. Nyinyi kwa nini mnakimbia afu tena mnajijua mmeshafanya makosa?
Tunaomba utusamehe, tutarudia tena kufanya hili kosa.
Haya, nimewasamehe, nendeni.
Kijana,
Mganga.
Kama ulivyoongea na mizimu, nadhani umesikia.
Ndio.
Kwa umakini kabisa. Mimi nijiridhishe, nijue umeacha maagizo gani. Kijana, kama ulivyosikia na kama ulivyosikia walivyokuuliza, je, una moyo kweli?
Ndio mganga, nina moyo kweli. Niko tayari kufanya kitu chochote.
Unataka utajiri. Umechoka umaskini.
Ndio, na mimi nataka niwe tajiri, niitwe boss na mimi.
Sawa kabisa. Majini yanasema kwamba na yanahitaji kwako, yanasema utajiri upo wa kutosha katika huu msitu, na yanahitaji kwako, kutoka kwako yanahitaji damu. Unaelewana?
Ndio. Sasa mganga, damu ya mnyama gani?
Kijana, binadamu, binadamu, binadamu. Kijana, katika utajiri hakuna sadaka ya damu ya mnyama yoyote ile inayohitajika, bali inahitajika damu ya wazazi wako au viungo vyako muhimu, au na viungo vyenyewe vinavyohitajika inahitaji ulimi wako au sikio lako. Hiyo ndio sadaka tosha mizimu inahitajika kwako.
Mganga, mimi niko tayari kufanya chochote kama nilivyosema. Mimi kwa upande wa sadaka nitatoa mzazi wangu.
Uko serious sana kijana. Unahitaji utajiri kwa hali na mali.
Ndiyo mganga.
Na nimekuona una moyo kweli, unaweza masharti yote. Sasa basi, swala lako hili ni swala dogo sana, kama ulivyosikia, ulivyoambiwa na usimuliwa na kuhadisiwa, ni swala dogo sana katika huu msitu. Msitu huu utajiri wote upo. Sasa nakuomba uje kesho ukiwa tayari, maandalizi yote ya sadaka umeshayaandaa.
Sawa mganga, mandhari gani ambayo nitakayoyaandaa kwa upande wa sadaka?
Njoo kesho, yote yatajulikana. Lakini kikubwa maandalizi, kama unavyojua maandalizi tunavyofanya ya sadaka, vitu muhimu vinavyotakiwa. Unaelewana?
Sawa mganga, nimekusikia. Nitafanya kama unavyosema ili kusudi nifike kwenye malengo yangu ambayo nahitaji. Masikini mimi umenikabili sana.
Binadamu, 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 binadamu. Kijana, usiwe na wasiwasi, ushafika. Kikubwa njoo hiyo kesho ukiwa tayari umeshajiandaa muda wote na saa yote, ufike hapa. Haijalishi ni muda gani, usiku, mchana, ufike hapa bila kukosa. Unaelewana kijana?
Sawa mganga.
Walile, walile.
Ninaweza nikaondoka mganga?
Waya waya.
Walile, walile.
Waya waya.
Walile, walile.
Waya waya.
Teni waya waya.
Walile, walile.
Eni waya waya.
Walile, walile.
Eni waya waya.
Walile, walile.
Eni waya waya.
Eni waya waya.
Acha. Utanta mantetele.
Na wewe kaka umepata nini kwenye huu msitu?
Dada, na nyinyi mmefuata nini kwenye huu msitu dada? Au na nyinyi mnatoka kwa mganga?
Kwa mganga? Hebu tuende kabisa, mtu mwenyewe umeshakasirika.
Hebu tuende kabisa, mtu mwenyewe Msitu wenyewe umeshakasirika.
Sasa mimi bwana inabidi niende kule, unaona? Sasa wewe
Ila sasa mume wangu, huo msitu usingeenda, mimi huo msitu naujua vizuri sana.
Sasa wewe unavyoniambia mimi nisiende vipi? Kwa sababu kule tayari wawindaji wenyewe washapiga simu. Kaambiwa mnyama akashapatikana. Wewe unaniambia nisiende. Haya. Kama msitu ungekuwa na tatizo usingewala wale.
Tatizo na yeye ni mbishi sana. Sawa, nenda sasa mume wangu.
Unajua kaka, siku hizi sikuelewi. Kilichokufanya siku ile ukaenda msituni ulikuwa unafuata nini? Leo nataka nijue.
Unajua dada, watu wanapenda kuniita mimi mjinga. Mbaya zaidi na wewe unapenda kuniambia mimi kichaa, sina akili. Najua kitu hicho dada, mimi kuna inaniumiza sana dada.
Tayari nimeshapata picha. Kumbe ulikuwa umeenda kwenye mganga ule wa msitu. He, kaka yangu, umefika huko?
Nilijua dada tutasema hivyo. Wakati wewe mwenyewe ulikuwa msituni na nimegundua wewe mwenyewe umetoka kwa mganga na unataka utumalizie ukoo wote mzima.
Unajua nini ipo hivi? Kama msitu ungekuwa unasumbua wale wangekuwepo kule. Unajua kuna vitu vingine tusilaumiane tu bure, umeelewa? Ukaanza kunilaumu kama mimi ikaonekana labda mimi na fosi fosi sana. Kama msitu ungekuwa na tatizo ungeanza kuwatafuna wale ndio ungeenda kunimalizia mimi. Wewe cha kufanya sikiza, mimi ngoja ni wai wai yule mnyama kwa sababu nisipomfuata itakuwa jambo.
Haya mume wangu, kuwa makini.
Haya poa sasa. Mimi cha hapo tu hapo.
Haya.
We, kama kuniambia hivyo, yani wewe takuja nikubamize wewe na lindola mahindi wewe. Toka kwanza humu ndani lione lijinga lijinga tu. Ndio maana ya kucheka ma mtu. Toka hapa. Jinga hili lione.
Sasa bwana unasumbua kule jamaa, mimi nawapata vipi sasa? Tena kipengele cha kwanza kuwatafuta watu tena. Si.
Shitiyunga,
Shtiyonga nene.
shitiyunga, shitiyunga, shitiyunga,
Shtiyonga. Shtiyonga. Shtiyonga nene.
shitiyunga, shitiyunga nene,
Shtiyonga. Shtiyonga nene.
shitiyunga,
Shtiyonga nene.
shitiyunga,
Shtiyonga.
shitiyunga,
Shtiyonga nene.
shitiyunga,
Shtiyonga.
shitiyunga nene, shitiyunga.
Shtiyonga.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Asante, habari yako?
Salama kwema.
Kwema hapa. Miladi yupo?
Hayupo.
Ah. Kitu cha jambo la kuwa mnanifuatilia na dada yangu mimi sipendi.
Eti nini? Tumekufuatilia sisi. Sisi msituni tulikuwa tumefuata kuni tu, hatujafuatilia maisha ya mtu yoyote. Wewe tuvurugiane.
Hamni. Sioni mimi. Ninapoenda na nyinyi mpo. Ninapopita na nyinyi mpo. Mnanitafuta nini?
Wewe unaonekana umetumwa wewe.
Sioni.
Umetumwa eti? Sitaki nikuone kwangu kutoka, sitaki hoja zako za kijinga kijinga, muone kwanza. Umekosa pa kwenda eti? Muone kwanza.
Oya, nyinyi mpo wapi mzee? Mimi nipo msituni humu. Au wewe mnyama yenyewe mtaki kuuza babu vipi? Katikati ya msitu sasa sehemu gani? Unajua msitu nao msitu ushakuwa changamoto afu mtandao unasumbua mzee. Nielekeze basi fresh mwanangu, unajua msitu. Hebu ngoja nijaribu kuwasaka. Oya, muwe sehemu nzuri basi mwanangu, mtandao unasumbua kinoma.
Fatuma, yani ni bora nimekukuta kabisa.
Tupo.
Asante. Yaani Fatuma, leo kuna kitu kimeniuzi, kimenikera.
Kitu gani tena hicho?
Kaka yako kaja nyumbani kwangu na kusema tunamfuatilia. Yaani hicho kitu sijakipenda sana. Cha kuja nyumbani kwangu na kusema tunamfuatilia. Yaani sijapenda kabisa kuniambia mambo ya kijinga.
Umefanya la maana kuja nyumbani kuni yangu. Kwa maana hata hivyo tumegombana hapa, ametoka tumegombana na iko elekea, najua ameelekea tena kwenye msitu.
Ha? Sasa huyo Fatuma kinachotakiwa ni kumfuata huko huko. Sasa anasema tunamfuatilia. Sasa ngoja tumfuatilie sasa.
Yaani wewe umeliongea jambo liko sahihi. Subiria niweke hii mboga ndani tuende.
Fanya haraka. Twende kabisa hata mlango.
Wewe
Vipi wewe? Oya, vipi? Mbona umevaa hivyo wewe? Unanitisha? Wewe vipi wewe? Unanitisha?
nani kakwambia uje kwenye huu msitu? Sasa watu kama nyinyi ndio huwa nawataka. Wewe kuanzia leo utakuwa mtumwa wa msitu.
Shiteyunga nene,
Shtionganene, shtionganene, shtionga,
shiteyunga, shiteyunga, shiteyunga,
shtionga, shtionganene.
shiteyunga, shiteyunga.
Nyinyi nyamazeni, nyamazeni.
Nini tena msitu?
Sitaki kuona tena kwenye msitu. Nimesema sitaki kuona kwenye sitaki kuona.
Odi odi.
Tionga.
Odi odi.
Tionga.
Karibu kijana, karibu.
Asante.
Mtafuta nini kijana hapa?
Nimekuja mganga kama ulivyoniambia.
Ufanye nini?
Niambia kesho
Huyu nani? Huyu nani? Wewe kweli mjinga. Wewe mjinga sana eti.
Huyu ni rafiki yangu tu.
Anatafuta nini hapa?
Nimemwambia tu
Una akili kweli wewe? Nilikwambia uje peke yako. Na hii swala asili sana hili. Swala asili. Unakuja na mtu hapa anatafuta nini hapa? Ana maana gani hapa?
Ni rafiki yangu tu.
Una akili wewe?
Nimemwomba tu anisaidie.
Una akili? Toka hapa. Toka! Toka siki kuona. Tokeni. Wewe. Unaona akili eti?
Yaani vitu vya siri wanaanza kuletana marafiki hapa.
Ah. Yaani kweli kuna mtu mjinga sana.
Kweli kabisa.
Huenda haya ndio msababisha msitu umekasirika. Na huenda ndio yanachafua sana mazingira. Anachoma msitu, anakata mti. Anachimba midawa ya ajabu ajabu msituni humu. Hali ya kuwa hana hicho kipaji hajapewa na Mwenyezi Mungu.
Fatuma, Fatuma yeye tunamtafuta si huyu hapa.
Ehe. Ulikuwa wapi kaka?
Sema unaweza kutuambia ulikuwa wapi?
Unaweza ukaniambia umetokea wapi?
Ulikuwa wapi?
Mimi dada yangu acha niseme tu ukweli dada yangu.
Ona. Na waganga wenyewe wale pale.
Mimi dada, najua kwa harakati ambazo ninazopitia dada, watu mimi wananisema vibaya, kuna mimi maskini, sina akili. Nimeamua nitafute na mimi utajiri dada yangu. Nimeenda kwa mganga. Kweli ile siku nilienda kwa mganga na sasa hivi nimetoka kwa mganga dada yangu.
Ukosefu wa akili.
Wewe, bado uko hapa?
Mdogo wangu, tabia ya kwenda kwa waganga kutafuta mali.
Tokeni sana humu, msitu mtechamaa.
Hiyo tabia uache.
Stop fighting, tokeni humu. Tokeni.
Nyie, nimeambia muondoke.
Lakini msitu mume wangu yumo humu kwenye msitu, naomba unipatie mume wangu msitu.
Mume wako ni naye hapa. Nakupa mume wako na muondoke sasa hivi.
Asante sana msitu kama ukinipatia mume wangu. Jamani mume wangu.
Kwani imekuwaje hapa?
Ulikuja kwenye msitu mume wangu kapotea.
Shemeji naye upo?
Shemeji tunakutafuta.
Sikiliza, usio upepo, ni msitu nalia.
Milads on the beach.
Misitu umechoka na dhambi za watu, kukata miti, kuchoma moto, kuvunja utu. Unaua wanyama bila huruma moyoni, lakini unasahau kesho ipo mikononi. Unachimba dawa, unaharibu mizizi, unadhani kimya, kumbe kuna hukumu gizani. Hii ardhi ina kumbukumbu ya kila kosa, na siku ikifika hakuna wa kukuokoa. Msitu haupendi uovu, sikia sauti yake. Ukiharibu leo, kesho itakukamate. Linda mazingira, hiyo ndiyo haki. Tusimame pamoja, Tanzania yetu baki. Hata viongozi wanasimama mstari wa mbele. Diwani Buluba, sauti yake ni kelele. Mbunge Cherehani anasema tulinde nchi. Hii ni vita ya kweli, siyo hadithi. Simama sasa, linda msitu wetu.
Misitu ukilia, dunia italia. Chagua leo uzima au maangamizi. Msitu haupendi uovu, sikia sauti yake. Ukiharibu leo, kesho itakukamate. Linda mazingira, hiyo ndiyo haki. Tusimame pamoja, Tanzania yetu baki.
Milad on the beach.
Bwana, mambo vipi? Nilikuwa ni Milad. Nimecheza kwenye movie ya Msitu. Nimecheza kama mme wa binti ambaye alikuwa ameenda kufuata kuni, akakutana na changamoto, lakini sikuweza kumsikiliza ambaye ni mke wangu kwa sababu kama ulivyoona, umeona. Ila sasa changamoto zaidi nilivyoingia msituni, nikaja nikageuzwa nikawa fimbo. Ni kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida, ikawa ni changamoto kubishana na mtoto mdogo, unajua. So tuseme kwamba alikuwa jini yule, sio jini, ni binadamu afu katoto. Kwa muda mwingine ukikajibu kiaina fulani kama vile unakatoa kwenye reli. Lakini tunashukuru Mungu kwa kufuatilia kuanzia moja mpaka hapo tumemaliza na kukaribisha kwenye movie kali kabisa inaitwa Deni la Damu. Asante sana, asante sana, karibu kazi inokuja.
Hey guys, kwa majina naitwa Rose Samuel Pesa, nimeigiza kwenye movie inayoitwa Msitu. Nimeigiza kama rafiki yake na Fatuma, kakake ndio yule alikuwa anatafuta utajiri msituni. Asanteni sana, naombeni mzidi kutufuatilia. Kuna movie kali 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 inakuja mbeleni, kwa hiyo msikose kuifuatilia hiyo movie. Asanteni sana mashabiki zetu.
新上戏啊！
Anasema kwa majina anaitwa Pesa Samuel.
新新新上戏是是。
Na mimi hapa naitwa Emmanuel Joseph.
啊，新上戏新新新上戏。
Anasema kwamba hii ni movie inayoitwa Msitu. Tumeimaliza.
人家黑新上戏新新哈是。
Lakini kuna movie nyingine inakuja, movie kali sana.
新上戏，
Msikose kuifuatilia
新戏我靠！
kwa sababu hilo ni bonge la movie sana.
Jamani, mimi kwa majina naitwa Fatuma Mabula Maeka. Jamani, nawashukuru sana kwa kuifuatilia hii movie. Jamani, kuna movie nyingine inakuja kali sana. Jamani, nawaomba muifuatilie. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Monica Samuel Pesa, nimeigiza kwenye movie inayoitwa Msitu. Nawakaribisheni sana kwenye movie inayokuja. Msikose kuifuatilia, ni movie nzuri sana.
Hiyo mambo vipi ndugu zangu? Mimi hapa mnaponiona hapa naitwa, jina langu naitwa Chapombe, na nimecheza filamu hii ya Msitu. Nimecheza kama mtu anayotafuta utajiri, na pia nawakaribisha kwenye movie nyingine mpya inayokuja. Kwa hiyo msipange kukoswa. We mama, we baba, we dada, msipange kukoswa. Filamu ni kali sana. Kali, nikisema kali ni kali kweli. Asanteni sana kwa kutufuatilia.
Kwa majina yangu naitwa Adamu. Asanteni sana kwa movie tumemaliza, naitwa Msitu.
Kwa peku mimi nakutila
Natokezea umesimama tu hivi.
nitokezee tu nimesimama.
Hamna bana.
Sinabidi mimi nichuchumae hivi.
Inawezekana tutokeza kama umeanguka.
Jamani, mume wangu
Kwani imekuwaje hapa?
ulikuja kwenye msitu, mume wangu kapotea.
Shemeji naye upo?
Shemeji, tunakutafuta.
Jamani. Tuondokeni maana huu msitu sasa huu ushakuwa mtihani.
Tuondokeni huu msitu kabisa.
Kome kuja msituni.